الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وآله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kusalia kumsalimu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kimepita kipindi kirefu, tumekuwa kwenye mapumziko na sasa hivi tunarudi tena. Kwa wale ambao walikuwa hapa mjini, la shaka tuna haja ya kuzirejesha nafsi zetu na nyoyo zetu katika hali ya kuzielekea durusi, kwa sababu nyoyo zimezoea hali ambayo ya kupambana na maisha na mambo ya mtaani na mfano wake. Kwa hiyo ni kipindi cha kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipindi cha kuzirejesha nafsi katika masuala ya kusikiliza durusi, kwa sababu kwayo tutapata kuelimika na mambo mbalimbali, lakini pia kwa durusi tutapata kuzituliza nafsi zetu, kwa sababu tunafungamanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimesema niyatanguliza haya maneno kwa sababu ni kipindi kigumu sana, lakini kwa wale ambao walikuwa wako nje na hapa mjini, nataraji wana shauku na hamu ya kukutana na mafunzo na ya elimu na durusi. Lakini pia nitakana muumini awe hivyo. Walikuwa salaf kipindi kama hiki wana shauku na wana hamu ya kurudi katika kuyasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ile hadithi ya al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo itupa ile mimbar, kipindi ametengenezewa mimbar, alipokitupa kile kijiti, kile kijiti kililia kilio cha mtoto mdogo. Masahaba wakaelezewa kwamba kilikuwa kinalia kwa sababu ya shauku ya kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi Mtume sallama amekwisha kufa, lakini utajo wake upo, na hivi ndio vitabu vimesheheni mafunzo yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpaka sasa ni kipindi cha kuona ishara ya kwamba nafsi zetu zinabidi ziwe na bashasha na furaha wakati tunaelekea sasa kuelekezana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijiti kililia, tainu anina sabi hina yusakkat. Kwenye darsa tulosoma katika Mahia Salafia, nadhani pale kwenye takdima na tautia, al-Allama al-Bukhari ametaja hadithi pale, kile kijiti kilikuwa kinalia. Kwa nini? Kwa sababu kinafarakiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri asema ni kwa sababu kilikuwa kina shauku ya kuendelea kumsikiliza Mtume. Sasa kama kitatolewa pale itakuweje? Sasa hiki ni kijiti. Al-Hasan al-Basri anasema sisi maashara al-mu'minin ahqqu bidhalika min, sisi tuna haki zaidi ya kuwa na shauku ya kumsikiliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikiliza durusi zake. Si vitabu tunavyo, walillahi alhamd, aima wametoa juhudi kwa ajili ya kudhibiti mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tu katika mapambano ya hapa na pale, watu wamehangaika kipindi kirefu, nyoyo zimekaa mbali, na hata wakiona wakati mwingine mtu anazungumza wanaona ni jambo la kawaida, lakini nafsi kuanzia sasa hivi nataka nazifunguke na zirudi upya.
Watu warudi na madaftari na vitabu. Kila mwanafunzi awe na daftari kwa ajili ya fawaid peke yake, sio daftari ya kuandika tena mahesabu yako ya michele tena kuja nayo hapa. Taka daftari hasa kwa ajili ya fawaid za darasani. Kwa hiyo ukisoma kipengele fulani unaandika pale mlango unaofungamana na udhu, hadithi ya kwanza kuna faida 1 2 3, hadithi ya pili kuna faida hii tu, hadithi au hadithi. Mfano katika darasa ya Bulughul Maram tutakuwa tuna utaratibu ambao tunautumia kama tulivyozoea katika darasa zetu za Umda, kwamba hapa mpaka hapa, wallahu aalam, musannif alikuwa anakusudia. Kwa hiyo sema hadithi ya kwanza hadi ya nne, musannif alikuwa anakusudia kuyatolea ushahidi masala fulani. Si mmeelewa shabab? Kwa hiyo mjiandae na daftari, daftari lako zuri. Unajua msiwe mabakhili. Sasa kama Muhammad, daftari lako hili ndugu yangu, hebu daftari lako liinue. Ah, bora hilo kidogo. Wewe peji ngapi? Sasa hiyo ni ya kuandikia nani? Daftari unatafuta kidogo heshima. Mzee, angalia daftari zangu mimi nasoma. Hii ya shilingi ngapi unajua? Sasa nunua daftari ambayo itakufanya uwe na raghba ya kwenda kwenye kurejea kile ulichokiandika. Kwa hiyo usinunue tu alimradi tu. Nyumbani pale kwenye vijitabu ikishafika miezi mitatu kijidaftari ukitafuta unafikiri cha mtoto alikuwa anaendea shule. Wale wenye watoto wanajua. Unakitupilia mbali. Sasa hapa tuna madaftari tunayaona, mengine tangu mwalimu alikuwa sijui nani huko, washatupaga huko. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinasaidia kupenda kusoma ni kuandaa silaha nzuri, kalamu nzuri, daftari nzuri. Elias, usikie bwana. Daftari nzuri, kalamu nzuri, kitabu kizuri. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo atakana muyafanyie kazi, yatakufanya kila siku upende masomo. Kama ilivyo, ingekuwa tunazungumza kirangi hapa tunge si nani ile fimbo ya kupigia mtama, si unajua ile inahitaji Muslim kwa kirangi usanju. Sasa ikiwa fimbo ile ni nzuri, basi utapenda wewe kupambana, si ndio kidogo? Basi andaa kalamu yako nzuri, lakini pia kiwanja ikiwa ni kizuri pia. Ala kulli hal. Kwa hiyo rudisheni nafsi zenu katika suala hili la kuendelea kujifunza mafunzo ya kisheria. Na kuanzia kesho asubuhi insha Allah tutasoma risala ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sujudi sahau, alafu ndani ya siku 3 4, alafu tutarejea insha Allah katika darasa zetu za lugha, darasa ya nahau, kama ni balagha tutapanga ratiba na ratiba itatoka pale, ratiba itatoka itabandikwa pale. Lakini darasa ya dhuhuri ni tafsiri ya Qur'an, tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo mtu awe na mashafu yake, awe na mashafu yake. So masafu ya unachukua masafu ya wakfu, masafu yako, daftari yako ya fawaid. Darasa ya magharibi ni Bulughul Maram, darasa ya magharibi ni Bulughul Maram insha Allah taala. Sasa katika kalima hii ya ufunguzi nitatoa maneno machache sana. Maneno haya nitakayozungumza hapa yanatupa nguvu sisi ambao tumetoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kusoma hapa, lakini wale ambao wako hapa pia kuwapa hamasa ya kurudi darasani na kusoma, lakini wale ambao wako mbali ili waweze kutafuta sehemu za kwenda kusoma. Na cha kukisema hapa ni kwamba kuna dharura kubwa, kuna ulazima wa hali ya juu wa kutafuta fiqhi na maarifa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna dharura kubwa na ulazima wa hali ya juu wa kila Muislamu Kuitafuta dini au elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maudhui ambayo mimi nitaizungumza, lakini pia njia za kuifikia elimu, njia za kuifikia elimu ya kisheria, dharuratu التفقه في دين الله سبحانه وتعالى والطريق إلى ذلك. قال تعالى: أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده. أفمن كان على بينة من ربه، كسورة هود آية 17، anasema hivi yule ambaye atakuwa juu ya ubainifu kutoka kwa Mola wake, ay ala bayinatin wa burhanin bil wahyi munazzal min rabbih, yule ambaye atakayekuwa juu ya ubainifu unaotoka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayejua wahi, Qur'an, kuisoma sunna, anajua pia na maana zake. Wayatluhu shahidun minhu, hapo kuna maneno ambayo yameondoshwa, yani kwa maana kuna maneno hayapo yanakadiriwa, kwa maana hivi huyu ni sawa na yule ambaye anaishi pasina ya kuwa na ubainifu. Wayatluhu shahidun minhu, na inafuatia ushuhuda ndani ya Qur'an. Hii ni kauli wako waliosema wayatluhu, na anasoma Jibril au Muhammad ambaye ndio shahidi hapa, minhu, katika hiyo Qur'an. Baadhi yao wakasema wayatluhu ay wayattabi'uhu, na anafuata au na inaufuatia huo ubainifu shahidun, ushuhuda minhu, katika hiyo Qur'an, katika huo wahi. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, na kabla pia kilikuwepo kitabu cha Musa kama ni imam na kiongozi na rahma. Al-aya, kwa maana huyu hawezi kuwa sawa na yule ambaye anaishi na hajui chochote. Kwa hiyo nataka hirsi yako wewe mwanafunzi ni kufahamu wahi, Qur'ani na Sunna. Qala ta'ala: afaman ya'lam anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi yule anayefahamu ya kwamba kilichoteremshwa kwako wewe Muhammad kutoka kwa Mola wako ndiyo haki, anayefahamu ya kwamba kilichoteremshwa kwako wewe Muhammad kutoka kwa Mola wako ndiyo haki, kaman huwa ama, ni sawa na yule kipofu. Innama yatadhakkaru ulul albab, kasi vingine wanaokumbuka na kuwaidhika ni wale wenye akili, yani wanaokumbuka na kuwaidhika juu ya tofauti ya manzila mbili. Innama yaqifu ala tofauti almanzilatayn, kasi vingine wanaoweza kusimama juu ya kujua tofauti hizo mbili ni ahlul uquli sahiha, ni watu wenye akili sahihi. Kwa maana hawawezi kuwa sawa hawa. Anayejua Qur'ani inamaanisha nini, namna ya kusoma, huyu hawezi kuwa sawa na kipofu. Kipofu hapa ni yule asiyejua kusoma Qur'an, asiyejua maana za Qur'an, asiyejua hali ya mtume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kipofu, huyu ni kipofu. Ndio maana Ibn Qayyim al-Imam alipotafsiri hii aya katika Miftah Dari Saada, lakini pia katika tafsiri yake ametaja faida nyingi zaidi ya 40 na alafu akataja wajhi wa kuitafsiri aya hii wa 12, akasema annahu subhanahu ja'ala ahla al-jahli bimanzilati al-umyan, hakika yeye tunamtakasa kumtakasa, amemfanya au amewafanya watu wenye ujinga wa Ijua Qur'ani na sunna za Mtume sallama katika daraja ya vipofu, amewaweka katika daraja ya vipofu. Alladhina la yubsirun, tena atilia taukid, ambao hawaoni, kwa sababu kipofu haoni, kipofu lakini tena haoni. Faqala afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma, alaya fama thamma illa alimun au a'ma, hakuna huko isipokuwa kuna alimu na kipofu. Waqad wasafa subhanahu ahla aljahli, na kwa hakika amewasifu Allah watu wajinga wa kuifahamu Qur'ani na Sunna au kufahamu wahyi, biannahum summun bukumun umyun, ya kwamba wao ni viziwi na wao ni mabubu na wao ni vipofu, fi ghairi mawdhi min kitabihi. Kwa hiyo wajinga wamesifiwa na sifa mbaya nyingi. Miongoni mwa hizo sifa summun bukumun umyun. Saadi anasema summun an sama'il khair, wao ni viziwi kwa sababu hawasikilizi khairi, hawakai darasani wakasikiliza khairi. Summun bukmun an nutqi bil haqq, wao ni mabubu wa kuzungumza haki. Alafu ni umyun, wao ni vipofu an ru'yati alhaqi, wa kuiona haki, hawatizami hata vitabu vya ulama vinasemaje. Haya hapo akimftahi Dar es Salaam katika tafsiri yake. Kwa hiyo haya maneno haya yanatupa hamasa sisi ya kujua kumbe tunayo dharura kubwa ya kujitoa katika maneno haya yaliyozungumzwa hapa. Lazima tuwe wajuzi wa kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kuijua dini yake ni miongoni mwa sababu pia zinawafanya watu wakawa wabishi, wakawa ni wenye kuto kuikubali haki. Miongoni mwa sababu kubwa za mtu kuto kukubali haki ni anapokuwa hakai darasani, mjinga, na akajiona yeye anajua. Kwa hiyo kuna wakati hata akiona mnafanya jambo anaona kama nyinyi hamna akili na mfano wake. Hapa nitasoma maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu kimoja hapa niko nacho, Hidayatul Hiyara. Nataka nizungumze hivi kidogo alafu nitoe maelekezo machache sana ya ufunguzi kwa siku ya leo. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu hiki hapa ambacho niko nacho alikuwa akizungumza sababu zinazomfanya mtu kutokukubali haki. Ya kitabu kurasa ni 42, ile atakayetaka baadaye atachukua kitabu. Wal asbabu almani'atu min qabuli alhaqi kathiratun jidda, na sababu zinazomzuia mtu kuikubali haki ni nyingi sana. Faminha aljahlu bihi, miongoni mwa hizo sababu zinazomzuia mtu kukubali haki ni kuwa mjinga na haki. Aljahlu bihi ni kuwa mjinga na haki. Wa hadha sababu huwa alghalib, na hii sababu hii ndio sababu sana ala akthari nufus, juu ya nafsi nyingi. Sababu kubwa inayomzuia mtu kukubali haki, hii ndio sababu kubwa zaidi. Kwa nini? Fa inna man jahila shay'an adahu wa ada ahlahu, kwa sababu ilivyo atakayekuwa ana ujinga na kitu fulani anakifanya ni adui na anamfanya adui anayefanya kile kitu. Alafu akasema fa in indhafa ila hadha sabab, ikiwa itaongezeka katika hiyo sababu bughdhu man amarahu bilhaq, kumchukia yule aliyemwamrisha haki, wa muadatuhu, ikiongezeka uadui wake lahu, kwa yule anayefikisha, wa hasaduhu, ikaongezeka pia husda yake kwa anayefikisha, kana almani'u min alqabuli aqwa, kizuizi cha kuikubali haki kinakuwa ni kikubwa zaidi, chenye nguvu sana. Asema fa in indhafa ila dhalika, lakini kama itaongezeka juu ya hilo pia ilfuhu wa adatuhu, kuzoea kwake na ada yake, wa murabbahu, na malezi yake pale alipolelewa, amelelewa katika malezi gani, ala ma kana alayhi abauhu, juu ya yale waliokuwa juu yake wazee wake, wa mayuhibbuhu, au pia ikiwa itakuwepo yale mapenzi Na amezoea yale mambo watu wake wanaompenda yeye na yeye anawapenda, wayuadhimu, na anawaheshimu na kuwatukuza, qawiya almani, kizuizi kinakuwa kikubwa zaidi. Kwa kama mtu atakuwa ana sifa ya ujinga alafu ikaongezeka sifa nyingine ya kumchukia anayefanya dawa, au ikaongezeka tena sifa nyingine, ada na mapenzi ya wale waliomlea yeye, anazoea kuwafuata wale na anawaheshimu, maana yake kizuizi cha kukubali haki inakuwa ni kikubwa zaidi. Fa in indhafa ila dhalika tawahumuhu anna alhaqa alladhi du'iya ilayhi yahulu baina wa baina jahihi, lakini ikaongezeka sababu nyingine kwamba anapodhania kwamba haki nikifuata itanizuia mimi na heshima yangu na cheo changu na izza yangu, wa shahawati wa aghradhihi, na shahawa zake, matakwa yake na malengo yake, qawiya imani, kizuizi kinakuwa kikubwa zaidi, min alqabuli jidda. Kwa hizi sababu hizi nne zikiongezeka na nyinginezo atakazozitaja hapa, mtu ndipo anapozidi kuikimbia haki. Fa in indhafa ila dhalika khawfuhu min ashabihi wa ashirati, kama itaongezeka sababu nyingine, hofu yake na jamaa zake wa karibu na ndugu zake na kaumu zake, ala nafsihi wa malihi, juu ya nafsi yake na mali yake na jaha yake, kama waqa li Hiraql adhim ar-Rum, kama ilivyotokea kwa Hiraql malik an-Nasara bisham ala ahdi Rasulillah sallama, izdada al-mani, kizuizi kinaongezeka cha kuikubali haki, sababu anaona nikikubali haki sasa watu wangu itakuweje? Sababu Hiraql adhim ar-Rum hakuikubali haki kwa sababu aliangalia watu wake, naenda kwenye Uislamu na waacha hao jamaa zangu wananiheshimu hawa, rafiki zangu, ndugu zangu, akaona hapana. Na kama ilivyotokea kwa Abu Man, ami yake Mtume sallam, Abu nani? Abu Talib. Abu Talib alisema atarghab an millati Abdul Muttalib, akasema ana ala millati Abdul Muttalib. Ni miongoni mwa vizuizi vya kukubali haki. Fa inna Hiraqla arafa alhaqa wa hamma bidukhuli fi alislam, Hiraqla alijua haki na akakusudia kuingia kwenye Uislamu. Falam yutawihu qaumuhu, hawakumpa nafasi watu wake, hawakumruhusu watu wake. Wa khafahum ala nafsihi fakhtara alkufra, akahofu juu ya nafsi yake akachagua ukafiri ala alislam, dhidi ya Uislamu. Baada ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu. Kwa hapo unaongeza pia jambo la ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamaa, sababu kubwa ya kutokuikubali haki ni ujinga. Ujinga ni sumu. Sasa ni bora imzuie mtu tu kukubali haki, lakini ujinga unasababisha fitna majumbani, misikitini na kila mahali. Wewe nenda mahala popote panapo, ukisikia msikiti fulani kuna fitna, alafu tizame vizuri ile fitna. Ile fitna imeletwa na mashehe na wajinga. Yaani watu waliotembea sehemu mbalimbali, sizungumzii msikiti huu labda, yaani nazungumza tu hali ambayo ipo. Wewe nenda msikiti wowote, ukikuta watu wanagombana, alafu uangalie fitna imeletwa na mashehe na walimu au na wajinga. Hili chunguzeni, sawa, lifuatilieni vizuri, kwa maana ujinga ni mzigo. Sababu za fitna ni ujinga, sababu za shari ni ujinga, kwa sababu wajinga kuna vitu wanaviona ni kutengeneza, kumbe ni kuharibu. Ndio maana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema fitna hazitoki kwa maulama, fitna hazitoki kwa wajuzi, fitna zinatoka kwa wajinga. Kwa hiyo fitna ni pandikizo la wajinga. Sheikh anaweza akaingia kwenye mtihani baada ya kufitiniwa na kunyweshwa maneno ambayo si ya sawa. Ndiyo hali iko hivyo. Kwa hiyo ujinga ni adui. Ujinga ni adui, itakana tupambane na huyo adui sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu wanajiaminisha kwamba wao ni wajuzi hapa mjini, nje ya hapa, lakini ujinga ni kitu kibaya sana.
Ujinga unaweza kusababisha mtu akaua au akauawa. Ujinga unasababisha mtu akaua au akafanyaje? Akauawa. Juma, kumbuka kisa cha yule bwana katika Bani Israili aliyeua watu wangapi? 99, qatala 99 nafaran. Fabahatha an alim, akawa anatafuta mjuzi. Unzur alhadith alisema fabahatha an alimin au min alami nnas, akawa anamtafuta mjuzi wa watu katika ardhi. Fadulla alayhi, watu wakamwambia yule. Alipofika pale akamuuliza, mimi nimeua 99 nafsi, hali min tauba, je mimi nina tauba? Akasema wewe hauna tauba wewe. Afta bil jahl, yule bwana akamuua. Ujinga ni tatizo, ujinga ni tatizo. Khawarij, makhawariji wao wanahifadhi Qur'an, wamehifadhi Qur'an lakini hawana fiqhi, hawana maarifa na Qur'an. Ndio ile hadithi ya Ali bin Abi Talib sallam anasema watakuja watu yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, wenyewe hawaelewi wanachokisoma. Yakhrujuna min ad-din yaktuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan, wanawaua watu kwa sababu ya misimamo. Si yule mpaka aliyemuua qatil Ali, aliyemuua Ali alimuua akiamini ndio dini na akasifiwa. Ya dharbata min taqiyin ma urida bihi illa liyablugha inda dhil arshi ridwana. Ujinga ni sumu mbaya sana. Utajua wakati ambapo utaelimika. Ukielimika utajua ili jambo kumbe liko hivi, ili jambo sasa tutaamali nalo hivi. Ujinga ni kitu hatari sana. Kwa hiyo ujinga unamsababisha mtu asikubali haki. Si hivyo tu, ujinga unamfanya mtu akaua, ujinga unamfanya mtu akauawa. Wale makhawariji wale estate wale al-shabab wanaua na wengine wanauawa juu ya ujinga, wanaua Waislamu. Amwambie Muislamu soma Ayatul Kursi, akishindwa kusoma Ayatul Kursi ni kafiri, anamuua. Ujinga ni mzigo mkubwa sana. Ndio maana nikataja haya ni makubwa. Kwa hivyo ukiambiwa ujinga ndio sababu ya fitina pia kwenye masajid na marakiz, ili jambo natakana mlielewe. Ndio maana narudia maneno kwamba fitina kwenye marakiz hazitoki kwa mashekhe, zinasababishwa na wajinga. Vurugu misikitini zinaletwa na wajinga, kwa sababu kuna fikira zinaletwa kwa sura fulani. Sasa ikiwa zitamkuta mtu asiyejua kupima mambo naye, basi jambo lishakwisha. Lazima litokee jambo hatari sana. Na ndio maana pia likikutana tena na mtu ambaye tena hajui kwenda na mambo, jambo limekuja na wewe ukaanza kushindana nalo, na ukapanda membari ukaanza kuzungumza, ukaanza kujibu na mfano wake, fitina inakuwa ni kubwa zaidi. Ndio maana mara nyingi nawaambia nyinyi mtasoma leo hapa, sehemu nyingine mkienda kufanya dawa, msibishane na wajinga juu ya mimbar, msibishane na awamu juu ya mimbar, kabishane nao kwenye vikao huko, lakini ukija kwenye mimbar ubaki hivyo. Ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tupambaneni na adui. Zile shule zingine sekula wao kule shule za kidunia wanaandika kabisa maneno yao wanaandika. Wanaandika vipi? Ala kulli ni kwamba ujinga ni kitu ambacho, yani ujinga ni adui. Atakayekumbatiwa adui atapata shida sana kwenye maisha. Utatembea wewe mpaka utakoma. Wallahu musta'an.